Boko boko. Kwa kweli Boko jamani, Boko. Boko boko maisha yangu Boko. Msuva. Uganda chali. Ya Mungu jamani. Boko. Tanzania, Tanzania. Nakupenda kwa moyo wote. Kujinyonga Tanzania, marufuku nchi ya amani. Boko. Hapana jamani, yani Boko jamani, Boko. Boko Msuva Boko. Mmeokoa maisha yangu kwa kweli. Yaani leo ningekuwa ni chali hapa, ningeng'ata meno kwenye suruali, ningeharibu kwa sababu tu ya kufungwa kwa Taifa Stars. Kwa kweli mmeniokoa Taifa Stars, ni tunafanya mabadiliko. Boko.
E bana, kama unavyojua Mtanzania, kama unavyojua wewe ambaye unaendelea kutazama Kaskazinimix TV, kila mmoja kwenye upande wa soka ana staili yake ya ushangiliaji pale tu timu ambayo anaishangilia inafanya vizuri kwenye matokeo. Sasa ushangiliaji wa ujamaa bana, ambaye ni shabiki namba moja wa timu ya taifa ya Tanzania, mimi imenikosha sana, nikaona so case, ngoja nipige naye story, japo kuna mengi yamejificha juu ya ujamaa kama unavyoona kupitia kamera yako wewe mtazamaji wa Kaskazinimix. Bana, mambo vipi?
Aisee, mambo poa. Freshi kabisa.
Bana, vipi wewe ni shabiki wa timu gani? Kwanza tuanze hapa.
Yaani unajua mimi ni timu yangu kubwa ni Simba. Lakini kwa kitu ambacho kimefanyika leo, yani tukatoa ule ubinafsi, kwa sababu kunakuwa kuna ushindani wa jadi baina ya timu mbili. Tukawa timu moja, tukashangilia timu ya Taifa Stars. Yani kitu ambacho tumekifanya leo. Ninajisikia furaha sana. Kwa sababu unajua ilifikia hatua nikabeti. Nikachukua shilingi milioni 5 za kampuni. Nikachukua na hii kitanzi. Bahati mbaya nimechukua kwa mangi shilingi 1000. Kwamba nikasema Taifa Stars ikifungwa na mimi chali kwa sagodi. Lakini imefunga 3-0. Uganda tumewapiga kitu. No one like Tanzania, haki ya Mungu. Tuko fiti kalikiti.
Basi sawa, kilichokupa ujasiri wa kuweka milioni 5 kwa timu ya Taifa Stars, kipi kilichokuwa kinakupa matumaini kwamba leo Taifa Stars itashinda?
Unajua kuna kitu ambacho kilinishawishi. Kwanza siku za hapo kutaka kubeti hii kitu, roho ilikuwa inakataa. Nafsi na mwili vikatengana. Lakini nikaamini kwamba ndani ya ile miaka 30 tuliokuwa tukitafuta kwenda Africon, basi mwaka huu ni lazima tutoboe. Na kweli tumetoboa. Mungu sawa Asumani wewe. Mungu sawa Marukuni wewe. Aise, Mungu ni soja. Mungu atakagi utani. Tulijua tutatoboa na nashukuru pale Msuva aliicheki. Akaicheki kwa jicho la tatu. Akaipiga ntufu mara nyavu. Aise, Taifa Stars wamenikosha kwa kweli. Ilifikia hatua nikataka nibeti mpaka mke. Nikataka nibeti mke, nikasema kama Taifa Stars ikifungwa kitanzi. Yaani ni kitanzi. Na nachoshukuru Mungu, kuna timu nyingine ambazo zilikaa baki benchi hazikuingia uwanjani. Je, zingeingia? Unajua ni timu gani? Kuna timu Kibe haijacheza. Sijui kama unanielewa. Kuna timu Monde haijacheza hapo. Sasa achana na hiyo timu Kiba na timu Monde. Ingepanda hiyo timu Wema Sepetu. Yaani tungewalaza chali. Tuna timu nyingi ambazo tuliziweka chonjo.
Okay, nataka kujua baada ya goli tu ambalo lilifungwa na Simon Msuva na wewe ulikuwa mezani umeweka milioni 5, ulikuwa na shangwe gani yani?
Kwa kweli shangwe ambayo nilikuwa nayo jamani siwezi kuielezea. Manake nilisikia damu imeganda, pressure ikapanda, kisukari kikashuka. Pale pale nikaona mwanya unaachia, lakini ile system ilianzia kwenye miguu, ikapanda kwenye mapaja, Ikaja katika equator system, ikaja kwenye uti wa mgongo, mara kutabasamu likaja mbele ya sura yangu. Kwa kweli ni raha jamani.
Okay, sawa. Ulipokutana na wale watu ambao mliingia ubia wa kubeti shilingi milioni 5 za bosi wako, ni kitu gani cha kwanza uliwaambia baada ya Stars kushinda goli 3?
Kitu cha kwanza niliwaambia tukale viriku. Tukapige vyombo kwa kweli. Twende tukalewe, tukapombeke. Sasa ninashukuru Mungu, hapa ndo najiandaa. Hii ndo time niende nikapombeke, leo silali nyumbani. Kwa furaha nilokuwa nayo leo lazima nilale kona kwa kweli. Talala kona leo.
Kwa hiyo ingewezekana kufungwa kwa Taifa Stars ungepoteza uhai wako, ungepoteza milioni 5 na ungempoteza mkeo.
Yaani kwa kweli Taifa Stars ingefungwa kwa kweli, mimi ningekuwa sina haki ya kuendelea kuishi duniani, na ndio maana unaona kitanzi. Taifa Stars ingefungwa kwa kweli, ningempoteza mpaka ile sukari yangu pale nyumbani. Yaani namaanisha mke wangu. Taifa Stars ingefungwa kwa kweli, mpaka viongozi wangelia. Manake nimemuona kabisa, yani waziri wa michezo. Yani nimemuona waziri wa michezo Mheshimiwa Mwaki Embe anatoka chozi kutokana na furaha ya Taifa Stars kufunga. Sio kitu kidogo brother. Hii ni kitu kubwa, yani hii ni Konki. Konki Stars.
Okay, kwa upande mwingine tunaona furaha yako ya kutetea milioni 5 ambazo ulibeti zimeendana kabisa na kauli ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda baada ya kutangaza kushuka kwa bei ya vinywaji vya bia. Wewe unaonaje hii kauli ya Paul Makonda, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kushusha vinywaji aina ya bia?
Alituokoa wakina mzee Lomolomo. Kama ulisoma mambo mama ntilie hapo shuleni, wakina Lomolomo leo tumepona. Yani hizo buku tu kwa kusambaza chupa. Awe, tulichafua meza. Yani tulikunywa, tukanywa, tukanyweka. Ila mimi sikunywa kwanza kwa sababu ningekunywa hata hii milioni 5 hii nisingeipata. Kwa hiyo kwanza nilitaka tufunge, alafu nichukue isa ndo nikapombeke. Sasa huu ndo muda wa kwenda kupombeka. Manake rafiki zangu ameshapombeka. Hapa kila mtu ni mjanja, unaishi kwa talent, kwa target, una target kitu. Sijui kama unanielewa.
Nahitaji kuelewa, je, kuendelea kubeti kwenye timu ya Taifa Stars imeishia leo au ndio utakuwa mwendelezo wa maisha yako mpaka pale utakapotoa uhai wako kupitia timu ya Taifa Stars kama itakuja kufungwa mbele ya safari?
Yaani kwa kweli kama leo nimeamua kubeti na nikabeti mpaka maisha yangu, na wewe nitabeti mpaka kiama. Na nina imani kama leo tumeiweza kuifunga hii Uganda, huko Misri mbona ataisoma namba. Alafu kuna kitu nimekigundua. Timu ya taifa haipendagi kujionyesha kwenye nchi za watu. Sijui kama unanielewa. Walivyoenda Uganda wakawaangalia, hawa jamaa wanachezaje chezaje hii mechi? Wakawachora, wakawaangalia, wakajua kumbe wako hivi. Sasa wakasema tunakutana nao nyumbani. Si kila mtu unajua anakuja ana engo zake. Sasa walivyofika nyumbani, kama unavyojua uwanja wetu una kapeti. Ni mwendo wa kuteleza goli, teleza goli, teleza goli. Kwa kweli teleza goli.
Okay, sawa. Watanzania walifanya promotion zaidi ya wiki 2 juu ya mechi ya Taifa Stars na Uganda. Unasemaje Watanzania kuisupport Taifa Stars 2019? Kwako umeionaje hii?
Kwa kweli hii imeinua hari, imeinua miemko ya Watanzania. Hata hizi timu nyingine zinajifunza kutokana na umoja ambao tumeonyesha Watanzania siku ya leo. Hakuna ambaye kwa anashangilia Uganda. Kila mtu ni anaangalia leo Tanzania tunafanya kitu gani ambacho kita surprise nchi yetu. Unajua tumepambana sana. Tulikuwa tunawaza ni lini tutaingia katika hizi ligi za African. Sijui kama unanielewa. Mungu naye akasema basi nendeni, mmelia sana, nendeni. Sijui kama unanielewa. Akasema tu jamani, nyie nendeni. Tukaenda na sisi sasa ndo tunaenda hivyo sasa.
Kwa mtu ambaye anatazama Kaskazini Mix sasa hivi anataka kujua ulianza lini utaratibu wa kutumia pesa kubeti na kununua kamba, kama timu yako ambayo umebetia ikifungwa basi unatoa uhai wako. Umeanza lini huu utaratibu?
Huu taratibu ni wa muda kidogo, na mshukuru Mungu ni wa muda kidogo, maana yake nilikuwa tayari kufa muda tu tangu enzi za Nyerere. Mimi nikasema nipo tayari kufa kama Tanzania au Taifa Stars itafungwa, mimi niko tayari kwenda kwa Saagodi, Niko tayari kwenda kupiga stori na wakina Herode. Niko tayari kwenda kupiga stori na wakina Yuda. Na nilikuwa niko tayari kwenda kukutana na Bwana yetu Yesu Kristo.
Na auoni hatari yoyote? Sababu kama unaiamini Taifa Stars, unaiamini timu nyingine, matokeo yakija tofauti, vipi utakidhi? Utachukua jukumu ambalo umelikusudia? Turudi kwa upande wa timu ya Simba Sports Club ambayo wewe pia unaishabikia hii. Wanacheza tarehe 5 au tarehe 6 ya mwezi wa 4. Vipi harakati zako za kubeti na kuweka rehani uhai wako uko pale pale? Na hapa je, utaongeza idadi ya kubeti, kuweka pesa mkeo pamoja na uhai wako, au utabeti mechi?
Ninachosema ni kwamba kwa mambo ambayo waliyafanya hapo nyuma na kwa vitu ambavyo walivifanya hapo nyuma, kwa kipigo ambacho walisambaza hapo nyuma, haisemi mechi na nguvu kuliko mke. Mke kitu gani jamani? Yaani kwa mfano hata tuulizane mke ni nini? Unapeleka tu mke akae huko kwa jamaa. Ikifungwa basi atakaa huko wiki kadhaa narudi nyumbani. Lakini mechi wewe na beti kama kawaida aise, mke watachukua kwa kweli. Nitabeti kama kawa.
Na timu gani ambayo hata ikicheza mara 4 mara 5 huwezi kubeti hata siku moja ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara?
Yanga. Yanga. Kwa kweli mi jamani, kuna timu nyingine sijui ni walemavu, ila hivyo tu ni mambo ya Mungu, ila Yanga. Wewe mi siwezi nikabeti kamwe. Siwezi nikabeti, ni mtanifunga muniue. Yanga.
Kwa hiyo okay, sawa. Hebu turudi sasa kwenye Taifa Stars. Sasa hivi tumetoka kuichapa timu ya taifa ya Uganda. Tumepata nafasi ya kuingia AFCON 2019. Upi mtazamo wako sasa baada ya kuona leo kuichapa Uganda bao 3-0?
Yaani mtazamo wangu ni kwamba kwanza kabisa tumewapa kipaumbele kikubwa wananchi wanayoishangilia nchi ya samani, timu ya taifa. Pia tumewapa nguvu viongozi wetu wanaotuongoza hapa Tanzania. Wanajua kweli tuko serious na hili life. Unajua tunapofungwa najua jamaa wako serious na hii kitu. Sasa leo ndo wamejua aisee, kumbe Taifa Stars wako serious na hii kitu ambao wanaifanya. Kwa hiyo tumewapa nguvu waheshimiwa wetu, mheshimiwa hapo Mapombeko, tumewapa nguvu Mwakyembese, tumewapa nguvu wakinao watu wa mkoa hapo jijini Dar es Salaam wakina Pauli Makonda. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunawapa na nguvu na mashabiki na wananchi wote ambao wanajua kwamba Taifa Stars wanafanya mabadiliko.
Okay basi, kwa kuwa Taifa Stars leo imeshinda goli 3, hebu nakuomba sasa toa hiyo kamba ili tuendeleze story sasa. Tumeshinda, toa hiyo kamba tuendeleze mambo mengine mzee. Hapo sawa, ehe. Mimi nataka kufahamu tu wewe ni mtu ambaye umesababisha taifa likutazame kama mshabiki mwenye roho ngumu na Taifa Stars, mshabiki ambaye uko tayari kupoteza uhai wako juu ya timu yako ya taifa. Yaani kama ni mwanajeshi wewe umemaliza mavyo yote. Nataka kujua unaitwa nani na unaishi wapi hivyo yani.
Aise, unajua mimi ninaitwa, nina majina mengi sana. Ila kwa ufupi ninaitwa Kiuno Vibration. Nilitaka nitikise mpaka kwenye kifo changu, nitikise kila idara, ndo maana wakaeka vibration hapo. Sijui kama unanielewa ndugu mtangazaji. Ehe, naitwa Kiuno Vibration, mimi ni Mchaga. Na ndo maana nilivyo beti nikajua hapa kuna faida. Nikajua hapa kuna faida ipo. Na Wachaga tuko pesa mbele kuliko mke. Ndo maana nikasema kwamba kama ni mwanamke acha wachukue, mimi ninachoangalia ni hiyo pesa. Maana yake kirefu cha moshi ni mahala pesa ilipo, yani onyesha mahala pesa ifanyaje ilipo. Sijui kama unanielewa. Hivyo yani.
Okay, sawa. Wakwe zako wanakutazama sasa hivi kupitia Kaskazini Mix. Wanahisi kabisa mtoto wao inawezekana iko siku atekwa rehani kwa timu hizi zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara na timu ya taifa ya Tanzania. Unawaambiaje sasa kuhusiana na mtoto wao ambaye unaishi naye kama mke?
Niseme baba mkwe, niseme mama mkwe. Jamani sinawaita baba mkwe na mama mkwe. Forgive me if that if come tomorrow here. Ninaomba mnisamee, lakini ninachosema ni kwamba kwenye mke na pesa mimi na beti mke. Simlinipa mke na mimi ni Mchaga.
Kwenye pesa naangalia pesa, baba mkwe, mama mkwe na beti mke, wajue tu na beti mke.
Basi sawa, alokuvutia leo kwenye game ya Taifa Stars na Uganda ni nani? Mchezaji gani ambaye unasema huyu leo amenikosha mzee?
Mimi alonikosha kwa kweli ni Mbwana Samatta. Na amenikosha kwa nini? Huwa amesajiliwa kucheza timu za nje, lakini leo amekuja nyumbani, amekumbuka kwao. Kama unavyojua mcheza kwao utunzwa.
E bana, basi sawa, kama unavyotazama kupitia Kaskazini Mix, huyu ni jamaa ambaye Taifa Stars imeokoa uhai wake na pesa zake pamoja na mke wake. Neno la mwisho sasa juu ya Taifa Stars unasemaje?
Aisee, neno la mwisho Taifa Stars, ninasema hivi. Ninachokisema kwa Taifa Stars ni kwamba nyinyi ni konki timu. Sasa kama ni konki timu, aisee, kazeni mkanda wa suruali. Acheni mambo ya ajabu. Kama na nyinyi mna beti, toa mke hapo ndani, beti huko. Tuangalie njuluku, tuangalie mawe, tuangalie mkwanja, tuokoe taifa letu. Sijui kama mnanielewa. Msuva uko hapo, we Samatta uko hapo. Tuko pamoja. Mkiona kuna kiungo kimepelea hapo, hata kama ni kipa, naweza mkanikoli, niko fresh kwenye mambo ya nyanda. Wanaweza kanikoli nikaenda nikawapa support.
Yes, e bana, kama kawaida yetu Kaskazini Mix ni kukuletea yale yote ambayo yanatokea ndani ya Tanzania. Hii ni moja ambayo leo imesababisha Taifa Stars kuokoa uhai wa mtu mkoani Kilimanjaro, eneo za Moshi, kama unavyotazama kupitia Kaskazini Mix Online TV.